Walilalamikia pia swala la mizani. Kule ndani tumetoka tumesikiliza, mwenye kiwanda anataka kupata faida, Mheshimiwa Waziri, lazima atatetea upande wake. Sasa mimi nalima miwa, naenda kumuuzia mtu, mwenye kiwanda anapima miwa kwa mizani yake, na yeye ndio usimamizi. Mimi nimeangalia kwenye mitandao South Africa, Mauritius, serikali inasimamia mzani. Hata kwenye sukari mizani ile sharti inagongwa, kwa sababu ukiacha kuna mwingine anaweza kaeka jiwe dogo la kilo 1 kumbe gramu 900. Serikali inaenda inapiga muhuri, inasimamia mizani. Hapa mwenye kiwanda mizani ya kwake, yeye ndo anaamua sucrose utamu amua kiasi gani. Kila kijiji ukipita wanakwambia tumeshawazoea nyinyi CCM wale wale, mizani itakuwa ile ile, sucrose ile ile. Tunawaambia tuchagueni, tutabadilisha hiyo, wanasema tushazoea, ndio maana tunaenda kuchagua saa nyingine vyama vya upinzani.
Kibali wazalishaji wa sukari kuagiza na kisi ya sukari kwao imekuwa incentive, kwa sababu sukari wanayoagiza gharama ya uzalishaji wake ni ndogo ukilinganisha na bei ya uzalishaji hapa ndani. Kwa hiyo matokeo yake hawawezi kuwa sehemu ya kuhakikisha miwa inapata soko la uhakika, kwa sababu kwao kwa kuagiza kunaongezea profit margin, na profit margin hii inaongezeka kwa sababu miwa ya kuagiza, sukari ya kuagiza ni rahisi kwao kuliko gharama ya uzalishaji. Kwa kuondoa jukumu hili kwao na kuiachia serikali, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watahakikisha miwa ya wakulima inaenda kumalizika kila msimu, na hata kama hawana pesa za mtaji wa kupanua kiwanda watazitafuta, kwa sababu hawana incentive nyingine zaidi ya kuhakikisha wanaongeza profit yao kwa kuhakikisha kwamba wanachakata miwa ya wakulima.
La tatu ni mkataba ya kiwanda na wakulima. Yaani sisi tumeweka mikataba na kiwanda, lakini mikataba haizingatiwi kwa sababu zao la miwa japokuwa tunalima kwa mwaka mzima, lakini kuharibika ni siku 5 tu, biashara imekwisha. Kwa hiyo sasa serikali imetuwekea vikwazo kwamba miwa uchunguzi ni siku 14, uende polisi pale ukaripoti siku 14 wafanye uchunguzi, wakati miwa imeshakufa tayari. Sasa ile miwa kama kwa mfano safari hii miwa imeungua moto kupita kiasi. Kwa mfano mimi mwenyewe ni muhanga wa miwa iliyoungua moto. Leo limeungua shamba moja, kesho likaungua la pili. Nakuja hapa mkuu wa mkoa sisi tuna mkataba na kiwanda kwamba miwa ya dharura ikitokea ivune kwa siku 5, baada ya hapo imeharibika. Kwa hiyo sasa ila tunakata asilimia zinabaki kiwandani za fire accident, kwamba inabaki kiwandani kwamba ni tozo kwamba mua umeungua kiwanda bila utaratibu. Kwa hiyo sasa baada ya hapo miwa ile ikishapelekwa kiwandani, kama imemaliza ikumaliza, itakayobakia imekwisha. Sasa serikali imekuja kutengua mkataba wa sisi na Illovo kwamba miwa ikiungua dharura isiende kiwandani, badala yake itupwe. Yaani sisi miwa yote imetupwa, haikwenda kiwandani, tukazuiliwa kabisa, kwa sababu moto, kuna mioto mingi. Kuna mioto inayotoka National Park, kuna mioto ya bahati mbaya ambayo watu wanaandaa mashamba, inaweza ikaingia kwenye mashamba, na hatukatai kuna mioto mingine ambayo wakulima weza pengine tukachangia kwa kiasi kidogo sana kwa kuona uvunaji ni mbovu. Kwa hiyo sasa wakaja wao wakazuia miwa tusiende kiwandani, miwa yote imetupwa, wakati watu wana mikopo hawajui ile mikopo itarejeshwa vipi, kwa sababu serikali pia imepata hasara na mabenki wamepata hasara. Mikopo haitalipika kwa muda mwafaka, itabidi watu wa pengine wauziwe mashamba au wauziwe nyumba kwa ajili ya kulipa mikopo.
Ukweli nimekuja kusikiliza, mengine nishafahamu, lakini kasema nije niasikie mwenyewe kutoka kwa wenyewe. Na nilivyosikia walivyozungumza wabunge tena wote watatu pamoja na mwenyekiti wetu hapa, Hata akizungumzwa huku yaliyoongezeka ni machache sana. Kwa hiyo mnayozungumza si kwamba nimeyasikiza mara ya kwanza hapa, tumeyazungumza ndani ya wizara, na sababu kubwa ya kuja kwenye ziara hii ndio hiyo, kuja kumwona mwekezaji, wawekezaji wote, kuwasikiliza na nyie, na tutafute solution. Yako mengi mliyoyazungumza, lakini kubwa kuliko yote ni ukweli tu kwamba watu wanalima miwa, hakuna mnunuzi. Uongo jamani? Sasa ingekuwa sawa tu kwamba kama tumelima miwa zaidi kuliko sukari inayohitajika hapa nchini, basi ikawa mtu anakuambia bwana, mimi sihitaji miwa zaidi kwa sababu sukari inayohitajika ni kiasi hiki. Lakini ukweli ni kwamba hatujitoshelezi kwa sukari na miwa yetu hainunuliwi. Na takwimu nilizonazo hapa ni kwamba miwa ambayo haijanunuliwa yote hapa kwenye bonde hapa takriban tani 350,000, si ndio? Hiyo ndio takwimu nilizonazo hapa. Miwa ipo, hakuna mnunuzi. Na kwa takwimu nilizopewa na bodi ya sukari, tani hizo 350,000 zinatosha kuzalisha sukari tani 35,000, sio jamani? Kwa maana nyingine, hii miwa yote ingenunuliwa ikachakatwa, kama tungeagiza sukari kutoka nje, labda tani 5,000.
Ndio, tano.
Kwa hiyo kwa maana nyingine tumekuja kuangalia tena maajabu ya dunia ya wakulima wa miwa, miwa yao hainunuliwi, inaachwa shambani, inaharibika, ambayo ni sawa na tani 35,000 za sukari. Tunaziacha zinateketea, halafu tunaagiza sukari kutoka nje kuja kufidia pengo la sukari hapa nchini. Haya ndio maajabu. Mheshimiwa Londo, tuna Mikumi leo kuna wanyama wengi, kuna maajabu na hili ni ajabu jingine. Kwa miaka mitano chini ya uongozi wa serikali, usimamizi madhubuti, mazingira ya wawekezaji kuwekeza kupata faida yameboreshwa. Na ndio maana kule Manyara kuna mtu kishaweka kiwanda anazalisha sukari na mwingine anataka kuweka kiwanda kule, kwa sababu tayari soko linalindwa vizuri. Tatizo liko hapa Kilombero kwamba uwekezaji haujapanuka. Viwanda Kilombero kilikuwa kiwanda cha serikali kikabinafsishwa. Kuna mtu mmoja amezungumza hapa, nadhani mbunge Mheshimiwa Londo, wasitufanye mateka kwa kuanza kuleta gharama za uwekezaji. Kwa hiyo mimi naahidi, ni tulikuwa tuje mawaziri watatu kwa sababu kadhaa hawakuweza kuja, lakini tutarudi. Tutataka commitment ya uwekezaji aliyopo au asiyekuwepo, aliyewekeza. Hatutaki kuwa mateka. Hata mikataba si ikoje, na niomba katibu mkuu, mimi waziri, nisome hiyo mikataba. Inatuzuia nini? Inatuzuia nini? Watu wasiwekeze, wakulima walime miwa, tuuze sukari ya kutosha. Hilo tutakomaa nalo mpaka kieleweke.